إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Tukiwa ni sawa na usiku wa saa 4 na dakika 15, hatukuona tabu kwamba Alhuda TV wageni wetu wako hapa Burundi. Tumemaliza nao pia kongamano ambalo limekaa takriban kwa masiku matatu, kongamano ambalo lilipendeza pia. Ni kongamano ambalo moja katika kongamano ambazo zenye kihistoria katika nchi yetu hii ya Burundi. Ni sikuchoshi sana. Una mengi pia unatamani kufahamu katika maisha yako kama ndugu Muislamu. Una mengi pia unahitaji kufahamu katika maisha yako, kazini, changamoto nyingi sana za kimaisha. Nimehakikisha kwamba katika usiku huu wa leo niweze kuwatafuta wageni wetu ambao wametoka nje ya Burundi. Niko naye hapa ni Sheikh Ali Zubeir, atapata nafasi pia ya kuja kuyasema machache kupitia ndani ya Alhuda TV, na ni kiongozi pia wa Baraza la Sunna Tanzania. Atakuwa na mengi pia ya kuweza kuja kusema kwetu hapa, lakini tuko naye pia ndugu yetu mwanaharakati wa da'wa katika nchi ya Tanzania ni Hamza Mansur, pia ni moja katika wanaharakati wakubwa sana ambao pengine umeshawahi kukutana naye video clip zake kupitia TikTok pia, lakini kupitia katika Maasin TV pia, katika harakati mbalimbali ambazo anazoendelea kuzifanya katika ulimwengu wa kisasa ambao ni ulimwengu wa mitandao. Ninayo imani pia si mgeni sana kumleta mbele ya macho yako, lakini pia ni faraja kubwa kwetu katika nchi yetu hii ya Burundi. Katika neno lako la mwanzo kabla hatujaingia katika madhumuni yoyote, tayari wamesha kufahamu Sheikh Hamza Mansur huku Burundi mpaka kufika muda huu, mapokezi na mazingira yako na afya yako, jamii inahitaji kwanza kujua Hamza Mansur yuko Burundi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Alhuda TV, tunayo furaha kubwa kabisa kuwa nanyi katika kipindi hiki kwa muda kama huu. Kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala na rehma zake Allah, tunaomba Allah ajalie mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, ili wewe mtazamaji uweze kufaidika kwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala atajalia mimi kuyafikisha, na vile vile shekhe wetu kiongozi wetu Sheikh Ali Zuberi ambaye ni amiri wa Baraza la Wanasunna Tanzania. Ama kwa hakika ndugu yangu mtazamaji, kwa taufiki yake Allah tumeingia Burundi kwa madhumuni na malengo yale ambayo yalikuwa yametangazwa ndani ya nchi na nje ya nchi ya Burundi kwamba kongamano kubwa la Afrika Mashariki.
Naam.
Alhamdulillah, kwa kweli tumeingia Burundi. Hatukupokelewa peke yake na mili ya wana Burundi, bali kwanza tulipokelewa na mioyo ya watu wa Burundi, kwa sababu Mtume sallam anasema inna arwaha junudun mujammada, kwa roho zao kwa kweli zilitupokea kabla ya mili yetu, kwa sababu mapenzi yao ni makubwa mno. Na sisi wote ambao mashehe walofika katika mji wa Burundi, waliotoka Kongo, Tanzania, Uganda, Rwanda, Kenya na maeneo mengine tofauti, kila mmoja kwa kweli amefarijika mno kwa mapokezi makubwa ambayo yalofanyika katika mji wa Burundi. Na vile vile kongamano limekuwa na natija. Siku ya kwanza watu wengi, siku ya pili wakazidi kuwa wengi zaidi, na leo ambao tumefunga kongamano hili ndio watu wameongezeka zaidi. Kwa tunachosema tu kifupi, alhamdulillah, watu wa Burundi hongereni, tunasema kongore watu wa Burundi kwamba tumefarijika na mahudhurio mengi, na alhamdulillah hamasa imepatikana kubwa katika kongamano hili.
Si tunafurahi sana kwa tunaposikia kama mgeni anaonesha mazuri ambayo yamefanyika katika nchi ya Burundi, na hili linaadhirisha wazi kwamba Warundi ni watu ambao wenye mapenzi pia na ni watu ambao wanajua kumthamini mgeni.
Alhamdulillah.
Ndio maana na nina imani mpaka mtakapotoka mtaenda mmehadisia. Lakini tuingie kwenye pointi, tusiwachoshi sana watu ambao wanaotutazama. Moja katika maswali ambayo nimekutana nayo katika harakati zangu za kuendelea kuhoji na kidawa zaidi, ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu ambao unaenda kwa kasi sana, lakini unajikuta Mungu amegawa riski katika sehemu tofauti tofauti.
Kuna wale ambao Mungu kawaruzuku mali, nyumba, kipandwa na kadhalika. Lakini kuna wale ambao wao kuruzukiwa ni mali hawana, nyumba hawana. Huyu ni mpangaji pengine na kazi ambayo anayoifanya anatamani katika maisha yake pengine na yeye amlilie Mungu awe kama fulani, lakini kila akijaribu mambo yake yanaharibika, kila akijaribu mambo yake yanavurugika. Nielekeze kwa shekhe wetu ambaye Hamza Mansur umemaliza, acha majibu haya anaweza akayatupa Sheikh Ali Pali Zuberi, na tukapata nasaha nzuri kama mzee wetu. Pengine jamii hii inakutazama, watu wenye shida wanakutazama. Kuna mtu anahangaika mpaka anaenda mpaka nje za Warabuni kwenda kutafuta maisha, wengine mpaka anateseka, lakini ili mradi tu na yeye aone kwamba anaweza akawalisha watoto zake. Hebu wajenge moyo watu kama wa namna hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Kwanza nashukuru sana kwa kupata nafasi hii lakini moja kwa moja kwa kuangalia watu wanahangaika. Wallahi Allah yuko hai, ni mwenye kudumu na mwenye kuruzuku. Lakini kikubwa tunatakiwa sisi tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiyo maagizo ya Allah. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yoyote atakayemtegemea Allah basi ni tosha yake, na mwenye kumtegemea Allah basi humtosha haja zake. Sasa tu ni watu tu wanahangaika kuona vipi, lakini wakikaa sawa, wakimpa Allah haki yake, basi riski iko mikononi mwa Allah, ni rahisi sana. Na swala la riski pia ni mipango ya Allah. Yarzuqu man yashau bighairi hisab, anamruzuku anayemtaka pasi na hisabu. Wanasema arrizqu la yajurruhu hirsu harisin wala dhakau dhakiyin, riziki hailetwi kwa sababu wewe unapupia sana wala kwamba una akili sana, bali riziki wala haitegemei akili wala taaluma, isipokuwa yoyote anayeruzukia anaweza akaruzukiwa kuhusu swala la riziki. Kwa sababu gani? Mtu ana nguvu za kutosha sana, lakini hana kitu, na mtu ni kilema akawa ana mali. Swala la riziki halitegemei sijui lazima uende Uarabuni. Watu wako katika nchi hizi hizi, lakini ni multi billionaires. Ila tu kuna haja katika dunia hii sisi kufungua nyoyo zetu kuwa wakarimu, kwa sababu Allah ameahidi, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, ni nani ambaye atamkopeshea Allah makopesho ambayo ni mazuri na Allah atamuongezea. Na nikizungumza kuhusu watu wa Burundi katika kitu ambacho nimekiona na Allah afungulie riziki, kwanza nimekuta kwamba ni watu wakarimu sana.
Amin. Mashaallah.
Sisi hapa tunaona raha, wengine twatamani lau kama tusirudi tubaki Burundi kwa ukarimu wao.
Mashaallah.
Pia kuna kitu ambacho mmekiona kwenye kongamano kimenivutia sana. Nimeona vitu viwili, kwamba watu wa Burundi wanapenda sunna na Uislamu wote uko kwenye sunna, kwa sababu kumjua mtume na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kufaulu, kwa sababu yeye mtume ndiye alifasiri Qur'ani, mtume ndio kiegezo chema kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah ni kiigizo chema. Sasa mimi nabashiri kheri kubwa sana ambayo iko mbele yetu. Watu wakishajirekebisha wakiwa wana ukweli na ikhlasi, neema zote zitakuja, kwa sababu neema haiji mpaka ujitolee kwa ajili ya Allah. Yani hapa nimewaona asilimia kubwa watu wa Burundi wanaipenda sunna, na nishaona kwa experience watu wengi walikuwa maskini sana, wakapata chochote wakajaribu kushika sunna, wote wamekuwa matajiri.
Naam.
Kwa hiyo hawa kila wakitoa Ma nakasa malu min sadaqa, mali haipungui kwa sababu ya kuitoa. Mali kawaida lazima itembee, ikibaki utaimaliza, lakini ukiitoa Allah ataleta kwa njia zake.
Nafasi kubwa nasaha, we mwenye kuteseka changamoto nyingi sana za kimaisha. Na nalibeba swali kwa Hamza Mansuru pia, kwa sababu ni mmoja katika watu ambao pengine ungetamani pia kumsikiliza pia. Shekhe, inafika mahala mtu ana changamoto za maisha, amehangaika sana huyu mtu, ameteseka pia, anakwenda kwa shekhe labda muongoze kwa namna moja wala nyingine, nisaidie dua, naweza nikafanikiwa. Anaambiliwa leta tuchinje. Huyu mtu na kile kipato hata cha kuchinja hana, anaanza kukopa kopa. Huyu mtu pengine anaenda kuchinja, huyu anayemwelekeza achinji pengine kwa ajili ya Mungu. Hebu liziwie kwanza jambo hili kwa watu ambao wanakwenda kuchinja badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ni kwanza ni imani ambayo kila Muislamu anatakiwa awe nayo katika moyo wake, kwamba riziki zetu ambazo Allah tabaraka wa taala alizokuwa ametuandikia ni kabla mwanadamu hajaja katika mgongo wa ardhi. Kwa maana kwamba riziki ya kila mmoja wetu kulingana na hadithi ya Abdullah bin Mas'ud inda al-Imam Muslim, kwamba tumeandikiwa kila mmoja wetu riziki yake anapokuwa katika tumbo la mama yake. Kwa mwanadamu yoyote Muislamu, nasaha yangu kwa ndugu yangu Muislamu ni kwamba riziki zetu, yangu na yako, tayari imeshaandikwa tukiwa ndani ya tumbo la mama zetu. Hilo la kwanza. Lakini kwa utaratibu ambao Allah tabaraka wa taala huigawanya katika ardhi hii kwa viumbe vyake kidogo kidogo, na mwenye kasema katika hekima yake, walau basata Allahu rizqa liibadi labaghaw fil ardhi, lau kama Allah angeikunjua riziki akagawanya kila mmoja akampa fungu lake wote kwa pamoja, kulikuwa kuna kibri katika ardhi. Walakin yunazilu biqadari ma yasha, Allah ateremsha kidogo kidogo vile anavyotaka yeye, ili kuwepo na nini, nidhamu katika ardhi. Hilo la kwanza, kwa Muislamu lazima afahamu. Lakini jambo la pili ambalo kubwa, maisha haya tumeshafahamu kwamba alichotuandikia Allah ndio tutakachokipata toka tumbo la mama zetu, isipokuwa kinakuja kidogo kidogo katika mgongo wa ardhi, kwamba kila mmoja anaruzukiwa vile ambavyo Allah alivyokuwa anataka.
Naam.
La muhimu ni mtu kuchukua asbabu ya riziki iliyokuwa ya halali ya chumo lile. Lakini ndugu yangu katika imani ambaye unanisikiliza kupitia Al-Huda TV hivi sasa, ili sisi tuweze kufaulu katika maisha haya lazima tufahamu mambo matano muhimu. La kwanza, tuko katika mgongo wa ardhi hii ni kwa sababu tu Allah ametaka kutupa mtihani. Allah anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaji nabtalihi, haka tumeumba mwanadamu kutokana na tone la manii kati ya mwanamume na mwanamke, nabtalihi, ili tumpe mtihani. Kwa hiyo uwepo wako katika ardhi hii lazima ujue kwamba upo katika mitihani. Hilo la kwanza lishike. Lakini jambo la pili na la tatu na la nne kwa kipindi hichi ambacho tunachoendelea nacho, mmoja katika waja wema ambao walikuwa wametangulia alisema maneno haya, arba ayatin fi kitabillah, aya nne ndani ya msahafu katika Qur'an, nikizisoma asubuhi sijali jioni itakuwaje, na nikizisoma jioni sijui asubuhi itakuwaje, kwa sababu zimefungamana na mambo mengi yakiwa mambo ya riziki. Lau kama Muislamu atazingatia kuisoma Qur'an na akawa tadabburu yale ambayo alikuwa anayasoma, bila shaka atakuwa mwenye kufaulu. Miongoni mwa hizo aya alizokuwa amezitaja, na ningependa ndugu zangu wa Al-Huda wasikilize watazamaji, aya ya kwanza kabisa aloisoma huyo miongoni mwa waja wema ambao walikuwa wametangulia, kauli yake Allah, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote kilichoumbwa na Allah isipo katika mgongo wa ardhi Allah ameshakiandikia riziki yake.
Naam.
Kwa nini awe anapapatiko? Kwa nini asononeke? Kwa nini hangaike? Wakati tayari imani thabiti anatakiwa kuijua ni kwamba riziki yake alokuwa amemwandikia Mola wake ipo tu na hamna mtu wa kuichukua. Aya ya kwanza. Kwa hiyo Muislamu, wewe mtazamaji, Na jamii kwa ujumla ifahamu tu ile riziki yake yeye tayari Allah alishaiandika. Hiyo aya ya kwanza. Akaisoma aya ya pili inayosema ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, ile kheri riziki ambayo Allah alokuwa ameikunjua kuwapa waja wake hakuna anaweza kuifunga. Ile neema ambayo Allah alokuwa amemjalia mja wake kuifungua, neema aina yote ambayo Allah akamwandikia mja wake, hakuna anaweza kuja katikati akasema huyu asipate. Lazima imani ya Muislamu awe nayo, kwa sababu ni Qur'an.
Na
Na aya ya tatu inayosema wa iyamsasuka Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Allah atampa mtihani wa maradhi, mtihani wa riziki, mtihani wa kazini, mtihani wa nyumbani, mtihani wa ugomvi baina yake na watoto, mtihani yeye na mke wake, maisha yake kadha, lolote katika jambo la mtihani, hakuna anaweza kuondoa mtihani huu isipokuwa nani?
Allah
Allah. Kwa waja wema walikuwa Qur'ani wanaifanyia kazi, alivyofahamu kwamba riziki yangu anaitoa Allah, imeandikwa na Allah. Na ya pili, hakuna anaweza akaizuia katikati. Lakini jambo la tatu ni kwamba mitihani ya aina yote, misiba yote inatoka kwa nani?
wa Allah
Kwa ili iondoke mitihani ile na misiba ile, ni lazima nirejee kwa Allah, kwa sababu Allah amenipa mtihani kunijaribu tu katika. Kisha aya ya nne, innamal usri, pale penye uzito, tabu, mashaka, ndio wepesi unapatikana hapo, kama wanaosema wanazuoni usul, almashaqqatu tajibu taisir.
yusra.
Pale penye uzito, tabu, kadha, ndio wepesi unapatikania hapo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, baada ya kusikia aya hizi, ni Qur'ani hii, kwa maana kwamba unapopata mtihani rejea kwa Allah. Unapokwenda katika kutibiwa au kwenda kusafisha nyota yako, ukaambiwa lete mbuzi, lete kondoo, lete kuku, lete njiwa, lete kadha kadha, havina mafungamano na riziki yako. Sababu riziki yako aliyokupa mtihani Allah. Lia kwa Allah, rejea kwa Allah. Masala haya takwenda kwenye ushirikina. Wewe utakwenda kuwakabidhi viumbe ambao Allah utamshirikisha Allah kwa matashi ya viumbe, majini, mashaitani na kadhalika. Wewe rejea, imani yako iwe thabiti kwa Mola wako. Ukisimama hivyo Allah atakufungulia.
Hapo hapo shekhe, kuna wale ambao pengine Mungu amewapatia riski, wanawakandamiza sasa watu wadogo, wengine wanajifanya wao ndo wanajeuri sasa kazini, bosi ndo anataka atawale, huyu amepata riski, amemaliza kazi, pengine kuliko ampe haki yake.
Naam.
Hao wenye kiburi kwenye riski.
Subhanallah. Yani kwanza nataka tuniseme kitu kimoja, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu anayepewa masulia akapewa uongozi anatakiwa awe mwenye kuchunga sana dhamana kama ile. Uongozi wanasema ni koti.
Na
Yani leo unalo wewe, kesho analo mwingine. Ndio maana kwa mu'min Muislamu wa kweli hawezi kumnyanyasa yule ambaye anayemuongoza. Ndio maana tunapata Harun ar-Rashid. Harun ar-Rashid alikuwa ni kiongozi zahid mcha Mungu katika makhalifa waliokuwa wamepita. Lakini siku Malakul Mauti alivyokuwa amemtelemkia kutaka kumtoa roho yake, Harun ar-Rashid aliwaambia, bwana, hebu nileteni sanda yangu nione. Wakamletea. Hebu niangalie kaburi mmenichimbia wapi? Wakaambia kaburi tunakuchimbia hapo. Kisha akasema, alivyoliangalia kaburi akasema, ma aghna anni malia halaka anni sultania. Subhanallah. Uongozi wangu leo haunisaidii, na kwenda kwa Allah na sanda yangu peke yake na amali ambazo nilizokuwa nimezifanya. Mali yangu leo hainisaidii kwa chochote. Lakini tukumbuke hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Bwana Mtume sallam, yoyote yule ambaye mwenye kuwapa tabu, dhiki wale ambao alokuwa anaongoza, ewe Allah na wewe mpe mtihani. Na yule ambaye mwenye kuwafanyia wepesi wale anaoongoza, sawa kiongozi wa taasisi, kiongozi wa familia, kiongozi wa jumuiya, maadamu utakuwa umekwenda vibaya, basi dua ya Mtume Muhammad sallam utakuwa umeathirika nayo. Tegemee katika mambo haya ili Allah tufanyie wepesi.
neno lako la mwisho katika kufunga, Warundi wanakutazama, neno lako la mwisho la kuaga katika ardhi ya Burundi.
Kwanza mimi nataka kusema kitu kimoja.
Alhuda sio yatazamwa na Warundi peke yake. Mimi ni mpenzi wa Alhuda. Hiyo nataka niwaambie.
Mashallah. Mashallah.
Naitazama, nafuatilia mashekhe mbalimbali ambao nyinyi Alhuda mmewarusha, wakiwemo kina Sheikh Jamali, kina Sheikh Ismaili na wengineo.
Mashallah.
Kwa hiyo mimi hufuatilia mawaidha yao kwa sababu mnajua yani udugu wa Uislamu, mashekhe tunastafidi kupitia kwa mashekhe wenzetu, kwa mambo mengi tunayapata. Kwa hiyo nataka niwaambie kwanza ndugu zangu Alhuda, Allah awabariki sana. Yani sisi tunastafidi sana kupitia kwenye Alhuda.
Amin.
Na vile vile niwaombe watazamaji, chaneli hii adhim, naomba sana muiunge mkono, kwa sababu man dalla ala khairi kafailihi, yule ambaye mwenye kujulisha jambo la khairi kama amefanya. Sasa leo ndugu zetu ambao ukimwambia mwenzako bana, hebu like page yetu, hebu subscribe page yetu, hebu leo eneza khairi katika page yetu, alhamdulillah inakuwa. Kwa wewe Muislamu unaoijua Alhuda, fanya kila inawezekana mwenzio naye aijue Alhuda. Changia gharama, kwa sababu leo nataka niwaambie kitu kimoja. Msikiti unaweza mtu akahutubu katika msikiti akapata waumini 200, 250, lakini media inafikisha ujumbe wa muhadhara mmoja, au hapa tunapoangalia watu wanaotusikiliza, muhadhara mmoja viewers wake wanaoangalia pengine wafikia milioni 1 au na zaidi.
Naam.
Kwa hiyo wewe Muislamu usiekeze kwenye kusaidia media ambao ndugu zetu Alhuda wamekaa wakafikiria wakaona kwamba jambo hili lina maslaha kwa Uislamu, wamehoji mashehe mbalimbali, mihadhara mbalimbali, elimu na taaluma na akida iliyokuwa sahihi. Wewe Muislamu usirudi nyuma. Nasaha yangu kwanza kwako wewe unanitazama, hebu hakikisha sadaka yako adhim unaileta katika Alhuda. Unajua wapi kuipata katika jiji la Bujumbura. Hakikisha hurudi nyuma, ekeza hapa ili Uislamu watu wajue mazuri ya Uislamu. Leo kuna watu wanaotukana Uislamu, Uislamu dini ya majini. Ili wewe upate elimu ya kujua sio dini ya majini, ni pale unapoweza kupata kufadhili na ukaongeza juhudi zako, ili mashekhe mbalimbali wanaotoa taaluma hii ya akida iliyokuwa sahihi, ili Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanufaike na haya. Lakini vile vile nasaha yangu ya mwisho, tuhakikishe tunalinda amani katika nchi yetu. Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nasaha yangu, wewe uwe mstari wa mbele kabisa kuhakikisha wewe ndio sababu ya amani katika nchi yetu na Afrika Mashariki. Tuhakikishe kwamba wewe unakwenda kwa Allah ukiwa mstari wa mbele, umepanua kifua chako kwamba wewe ilikuwa ni sababu ya kuleta amani katika nchi, ili amani inapopatikana, riziki za jamii zitapatikana kwa wepesi, ibada zitafanyika kwa wepesi. Kwenye kongamano sisi tumefanya kongamano alhamdulillah kwa uhuru na uzuri, au sio Sheikh? Kwa sababu ya amani. Kwa wewe Muislamu, hakikisha unadumisha amani, kwa sababu Uislamu ni amani. Kwa wewe ni amani. Hakikisha kwamba kila ambapo unapotokea jambo lote la uvunjifu wa amani, ufauo nenda kauzibe wewe. Huu ndio Uislamu.
Tunakushukuruni na tunamalizia hapa kipindi chetu. Tukushukuru ambao tulikuwa pamoja toka tulivyoanza mazungumzo yetu haya. Nina imani katika machache sana, lakini yatakuwa ni ya faida. Wageni wetu wametoka katika kongamano na hatutakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Hii ni Hamza Mahane.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.